Asante sana kwa kuendelea kwa nasi. Moja kwa moja tunaingia katika buswati letu la Kiswahili Longa Longa, tukiwa nao Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Tunataka kuanza na maelezo. Wavuti, tovuti, mtandao. Nikisema tovuti ya Citizen TV ni www.citizentv.co.ke. Ni sawa?
Si sawa. Haya maneno hata wanahabari kwa kweli wanayachanganya.
Hata mimi.
Hata huyu anachanganya. Kimsingi ni kwamba wavuti imetokana na neno web, wavu. Sasa kutokamana na jina hilo wavu ndio likatengenezewa kwamba huu ni wavu unaotovua. Tovua ni kwamba kuingia na kutoka katika mifumo ya mitandao ndio unatovua. Ndio maana internet ikaitwa tovuti.
Ndio ya kuingia na kutoka.
Website ndio ikaitwa wavuti. Ni wavu ambao unatovuliwa. Ndio maana kinachotovuliwa kikaitwa tovuti. Alafu sasa mfumo mzima huo, ikiwa kuna wavuti na tovuti, ndio inayoitwa mitandao, network.
Imetandazwa.
Oh.
Kwa sababu imetandazwa.
Kwa hivyo hata kama tunasema hizi kampuni za simu wana mitandao.
Haswa.
Na kwa
ndio maana kama hakuna network uko mahali afu hakuna network, unaambia bwana hapa pana shida ya mtandao.
Hakuna
Kabisa. Hafiki. Na hata mara nyingi siku hizi katika maswala ya kila wakati unasikia mtu anasema hapa kwangu bwana pana network, kwa sababu kuna nyaya hata wakati mwingine unaambiwa zinkatika. Kwa hivyo mawasiliano hayapo. Ama kama ni minururisho kama kwenye simu unavyotumia, kama kuna kitu ambacho kinaleta mkingamo kati ya ile mast na simu yako, ndio unasema hapa hamna.
Hamna mtandao.
kwa Mtandao wangu mkatizwa.
Haya, kama kawaida huwa tunapeleka maneno kwenye mitaa. Na leo nilianza kwa ni mtandao wa Twitter.
Ndio.
Ni mtandao wa Twitter. Kwa mtandao wa Twitter niliuliza hilo swali. Yule mtu ambaye ni bingwa wa kushawishi, hakuna msichana anaweza kumkataa. Kila mtu anaingia box tu, akiingia box. Wengine wakaniambia anaitwa Kevo na Brayo. Kama ni kweli, hebu tusikize mitaani walisemaje.
Mtu ambaye anaweza kushawishi mwanamke yoyote na hakuna mwanamke anaweza kumkataa, aitwa vipi kwa lugha ya Kiswahili?
Tunamuitaje?
Jogoo. Huyo ni lover boy.
Mtaalamu ya wasichana.
Kijana shababi.
Hayo ngumu. Shababi.
Sharobaro.
Womanizer.
Mpenzi.
Mshenga. Mkatiaji.
Kijimbi. Mshawishaji huyo.
Mshawishi.
Tuseme msanii.
Anaita talali.
Anaitwa lover boy huyo.
Mwanaume anayewatafutia wanaume wenzake wanawake anaitwaje?
Kwa nini hawatafutii?
Mzee wa kijiji
huyu. Mtu anaitwa Katanyege.
Hapo nimechemka.
Anatafuta wenzake, ana shida gani kama si ushogo na msumbua?
Si broker tu.
Ni father, mzae.
Mtafutaji.
Aya, hiyo inakuwa gumu sana.
Sponsor.
Hapo.
Mshenga.
Huyo mwanaume tamuita muunganishi ama tamuita mtumishi, kwa sababu atumikia wanaume wenza, utumishi kwa wote.
Bala hapo.
Sawa, asante.
Utumishi kwa wote.
Ana shida gani?
Shida gani huyu?
Tuanze na hilo la kwanza. Mtu aliye na uwezo wa kumtongoza mwanamke yeyote anaitwaje?
Nilikuwa nangojea kina dada wataje majina ya wale watu ambao
wanawajua.
Waingiza box,
Ana majina mawili mtu ambaye ana uwezo wa kumshawishi mwanamke. Lakini siku hizi nadhani hata imegeuzwa. Hata kina dada labda pengine wanaweza kuwa majina hayo pia wanaweza. Mtu huyu anaitwa Mbembe ama Mbaraza.
Mbembe.
Mbembe. M B E M B E. Mbembe au Mbaraza. Mtu mwenye ujuzi hutoki hapo. Akishatia nia hutoki. Alimradi huyo ndio anaitwa Mbembe ama Mbaraza kwa Kiswahili. Lakini kuna sasa kinyume chake. Wacha Munene atoe kinyume chake.
Yule ambaye hajui kabisa.
Kabla hata huja kwenda huko, huyo Mbaraza pia hata mtangazaji mzuri wa redio ni Mbaraza. Kwa sababu akizungumza humuoni, lakini anakunasa. Pia ni Mbaraza. Yaani akianza tu hutoki. Kinyume cha huyo ni chapapunga. Hawa ni watu ambao Na mtaani ndio unasikia watu wakati mwingine wanasema huyu kama si hela angempata huyu. Kama si kwa sababu hata ungemwachia binti hapo siku 5 na umemfunga kwa kamba, ampata vile vile. Kazi yake anamwangalia tu, anamwambia, unshiba mtaka maji, ati kwenu ni wapi?
Hana nyama ya ulimi.
Yaani hajui kabisa. Na mara nyingi neno hilo pia linaelekea kwamba hata akishampata wakati mwingine hafanyi lolote. Lakini sitaeleza zaidi kwa sababu ya muda.
Alimradi ni kwamba ni kinyume cha yule mwingine kabisa.
Mama anangoja wajukuu hawaji.
Anaulizwa inkuaje baba?
Hawapo.
Chapapunga.
Anaitwa Chapapunga.
Sasa nyinyi wawili nani mbembe nani chapapunga?
Hatari.
Mbembe.
Hapapatikani chapapunga humu.
Haya, na yule mwanamme ambaye anawatafutia wanaume wenzake wanawake, huyo wa utumishi kwa wote anaitwaje?
Bakari ana jina moja lina maana nyingi. Lile linalojulikana sana ni Ngawadi.
Gawadi.
Kwa sababu huyo ni mtu ambaye kwa desturi yeye anaambiwa, na mimi nitatoa mfano hai. Sikiza nakwambia, mimi kwangu leo na hafla. Anampigia kijana anamwambia mimi najua uko chuo kikuu. Letee warembo.
Aha, wale wa kusema niko na drinks,
Ndio hivyo.
Niko na drinks, leta madem.
leta madem.
Na pia kuna wale ambao ni biashara. Yeye anajua wataka walipa, na yeye ndiye broker. Kwa hivyo yule binti pia zile hela hashiki. Yeye ndiye analipwa, alafu anakuambia leo kwa kazi ya 1000, labda alipwa 10.
Sasa unaweza kuigawa mara mbili. Unaweza kusema kuna gawadi na kuwadi. Kitendo ndio ugawadi. Lakini mtu pimp mwenyewe anaitwa kuwadi.
Kuwadi.
Guwadi.
Kuwadi.
Kuwadi.
Kuwadi. Alafu ugawadi.
Kuwadi.
Kuwadi, KU. Kuwadi. Alafu ugawadi ndio hiyo tabia sasa ya kumfanyia mwenzio.
Aha.
Lakini pia mtu huyu anaitwa kibirikizi kwa Kiswahili.
Kibirikizi.
Kibirikizi.
Yani pimp.
Lakini pia kibirikizi ni
Ina maana kina kibirikizi pia ina maana kwamba ni mtu mfupi sana.
mtu mfupi, bilikimo.
Mbilikimu anaitwa kibirikizi.
Na mtu muongo sana.
Alafu mtu ambaye ana tabia mbaya kwa ujumla tu, mtu mwongo mwongo, sly,
Muongo.
Pia kibirikizi.
anaitwa kibirikizi pia.
Haya. Kuna hawa watu ambao mara nyingi utaona kwenye filamu pirates wanafunika jicho moja na kifaa
Kama bolo hivi yule makarate karate nini.
kama Jack Sparrow hivi. Iko kifuniko cha jicho kinaitwaje?
Miwani ya jicho moja inaitwa lodi.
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 Lodi. Ndiyo.
Lode ya Kiswahili.
Hivyo tu ya Kiswahili tu. Lodi.
Sasa hao kwenye filamu ambao tunawaona wako vile
Ehe, haiwa.
pirate kwa Kiswahili.
Ehe.
Na pia kuna lodi za kama umfanyiwa upasuaji wa jicho. Kwa kumbuka kama ukwenda Kikuyu kufanyiwa upasuaji wa jicho, mara nyingi utapata mtu
Aha.
Anafunikwa.
Anafunikwa.
anafunikwa ili jicho lipone. Pia ni lodi.
Ndio lisisumbuke kuonaona vitu vya ajabu ajabu duniani.
Hata uchafu asi vitu vya ajabu Bakari.
Na huyo pirate haramia.
Pirates, haramia, and then piracy, uharamia.
Uharamia.
Sasa kuna kile kikoba ambapo utapata wengi hasa wale ambao wanafanya mazoezi wanakiweka kwa sababu ya kutilia pesa zile ambao wanapokea.
Ama watu wa matatu. Makonda ndio.
Wanavaa kikoba hapa kwa kiuno.
Ndio wanafunga kikoba kimoja kama kipochi hivi, lakini cha kuwekea zile njenjere na noti na nini.
Money bag.
Kwa Kiswahili inaitwa mkwiji.
Mkwiji.
Mkwiji ndio.
Kwa nini mbona kisingeitwa tu mkoba kama mikoba mingine?
Ama kipochi.
Kibiringo hapana, isingeweza kuita kipochi kama kile kingine, maana mazingira. Hii kimekuwa mkwiji kwa sababu ya sehemu kinakowekwa.
Aha, au kwa sababu kinawekwa kiunoni.
Ndio. Ndio, Na hapa ndipo inafahamika kwamba unakwida vitu.
Haya, alafu
Maana kitendo cha kupandisha nguo kama yangu kaanguka nkukwida. Kwa hivyo haiwa nguo mara
kukwida. Wale ambao ikianguka unapandisha ndio kukwida.
haiwa kukwida ni kupandisha nguo hivi kama uikunje ndio ishike kiunoni vizuri.
Aha. Kisha kuna watu wanapenda kusema haswa wanahabari, naenda kupata kopo la maji.
Ndio.
Hilo kopo ni kama hili ama lazima liwe la mfumo mwingine?
Inatumiwa kitamathali ya makinahau. Ndio mtu anaweza kukuambia naenda kupata kopo la maji, kwa sababu kitambo kabla hapaja kuja vikombe vya bilauri na glasi, ilikuwa kwamba ni zile tin. Ile ambayo inaitwa tin ile ama zile ambayo ikikatwa kama kitambo mafuta yakishatolewa hakwenda kuna dukani tena kununua.
Ushamalizia.
Kila mtoto anapewa jikopo lake mle, mtapiga humo uji, baadaye mnakunywa humo humo, kila alimradi kila kitu kinafanywa hapo hapo. Ndio linaloitwa kopo. Lakini kina hau sasa kitu ambacho hakina thamani. Ndio maana unamsikia Swaleh Mdoe kila wakati akisema kopo la saa. Kwamba ana maana kwamba kubwa kubwa lakini labda halina thamani kubwa.
Halina thamani kubwa.
Ndio maana kumbe mtu akwambia kigari chako kizuri. Mwingine akwambia Gari lako mkebe. Alimradi ni kwamba kopo na mkebe, tin na can. Ndio maana unasikia kwamba tinned meat ni kwamba ni nyama ambayo imewekwa kwenye mkebe.
Mkebe.
Sawa, alimradi majina haya yanatumiwa. Kwa hivyo gari lako kama halina thamani, kama ni mkweche mkweche hivi, wanasema ni mkebe.
Na
Mkebe.
Usituletee hilo gari lako mkebe humu.
Aha.
Ndio.
Uliona kwenye mtandao wakati mmoja jamaa anagonga gonga magari hivi, akigonga gari ambalo ni la thamani ya chini linalia baba baba, akigonga la Ujerumani bu, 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 anasema samikebe hiyo.
Lakini mkebe, alimradi.
Aha. Aha. Sasa sote huwa tunatumia kalamu.
Ndio.
Hii ncha ya kalamu inaitwaje?
Ya kuandikia inaitwa nibu.
Ehe. Nibu, kama tu Kiingereza nib.
Ndio. Nibu.
Swahilishwa.
Kiingereza si nibu, kwa hivyo Kiswahili nibu.
Aha. Kwa hivyo tumekopa tu.
Haya, kopa kama
Tumetohoa, ukikopa unarudisha.
Tumetohoa.
televisheni tulikopa.
Haya, na wanafunzi huwa wanabeba mikoba ambayo iko mgongoni. Na si wanafunzi peke yake, kuna wale pia wasafiri.
Ndio. Watu wengi ndio.
Hiyo mikoba kwa Kiswahili inaitwa Aha.
Ama wanajeshi sana hutumia kiraksa kile kinaitwa shanta kwa Kiswahili.
Shanta.
Kile kifuko kidogo ama kibegi kinachowekwa mgongoni mara kwa mara kinaitwa shanta.
Na pia knapsack sprayer, wakulima unapata iko mgongoni, iko hapa tu, tss, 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 ni bomba la shanta, kwa sababu unalivaa hivyo hivyo, alafu unakwenda ukipiga dawa yako kama ni shambani ama kama ni wanyama.
Ndio.
Haya, wiki iliyopita nadhani kulikuwa na wimbo ambao Willy Paul aliutoa akiwa amemshirikisha Nandy kutoka Tanzania, waitwa Haleluya.
Ndio.
Sio wa kidini huo wimbo. Lakini kuna maneno anayotumia, anatumia neno tekenya.
Ndio. Wewe tekenya ina maana nyingi kwa Kiswahili, lakini tutazungumzia maana mbili.
Ehe.
Tekenya mara ya kwanza labda tuseme kama vile kumtekerenya mtu.
Tickle.
Neno ya kumtikol.
Tickle.
Kwa hivyo ndio unamtekenya. Kwa hivyo aidha unamtekerenya au unamtekenya.
Ama unamtekenya.
Lakini neno la pili la neno tekenya ni jiggers.
Ah.
Funza.
Funza.
Na kwa nini? Ukiwa nafunza mara nyingi kale ka uchungu unasikia ashakumsima tusi.
Kana kunyeza.
Kana kunyeza. Na katika muktadha wa nyimbo mara nyingi ukinyezwa unafanya
Kama vile kile kitendo cha kutaka kujikuna.
kale ka uchungu ka
Kale katamu.
Kauchungu
ako.
Yaani unasikia kujikuna, unasikia raha.
katamu.
Ako.
Ndo kutekenya.
Ndio kutekenya. Ndio maana funza ikiingia kwenye mguu wako lazima usikie kana kunyeza kale.
Utasikia Bakari,
Kwa hivyo unatekerenyeka. Kwa hivyo funza,
ati
Unatekerenyeka.
Si ni ukweli au?
Hilo ni neno la Kiswahili kweli Bakari?
Kutekerenyeka, Kitendo cha wewe kutekerenywa ukatekerenyeka vizuri ni kwamba umetekerenywa.
Ehe.
Ni kamuwasho maalum.
Kama
Nadhani basi tumekutekenya. Umepata
Ukisikia kama vile ni vile kuna neno moja la Kikuyu anasema, lakini naogopa kulisema, sijui maana yake kutia vipi.
Longa longa imekufurahisha mpaka unasikia. Oh, didi.
Ile kuna kuna kitu kama hicho.
Ah. Ehe. Niko.
Ukimguza msichana hasa huku.
Anafanyaje? Oh.
Haya mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama Longa Longa. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.